Lake aliitwa Kishi, mwana wa Abieli, ni mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Alikuwa na mwanawe aliitwa Sauli. Naye Kishi baba yake Sauli alikuwa na punda wake waliopotea. Kishi akamwambia mwanawe Sauli, "Mtwae mtumishi moja ukawatafute punda." Kumbe hiyo ilikuwa njia ya kwenda kuwa mfalme. Kumbe hiyo ilikuwa njia ya kwenda kuwa mfalme. Kumbe hiyo ilikuwa njia ya kwenda kuwa mfalme. Kumbe hiyo ilikuwa njia ya kwenda kuwa mfalme.
Ndipo Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia Samueli, "Ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana." Na wewe ndugu yangu, usikate tamaa kwa yale unayoyapitia, maana Mungu kwa kuweka hapo kwa ajili ya kukuinua.
Bwana alimtuma Samueli mji ule wa Bethlehemu, akamwambia, "Huko nimepata mfalme." Samueli akaitwaa pembe yake akaijaza mafuta, akaenda mpaka nyumbani kwa Yese. Wakati ule Daudi alikuwa kijana mdogo aliyekuwa akichunga kondoo. Ndipo Samueli alipomwona Daudi, Bwana akamwambia, "Ondoka umtie mafuta."
Daudi aliyekuwa mlisha kondoo leo amekuwa mfalme wa Israeli.
Kumbe
Na wewe ndugu yangu, nakuomba usirudi nyuma kwa dhiki na shida unazopitia.
hiyo ilikuwa njia ya kwenda kuwa mfalme.
Yote ni Mungu kakuweka hapo kwa ajili ya kukuinua.
Kumbe hiyo ilikuwa njia ya kwenda kuwa mfalme.
Usikate tamaa kwa mateso yote unayoyapitia, maana ufalme wako unakujia. Usiku umeisha na mchana unakaribia.
Kumbe hiyo ilikuwa njia ya kwenda kuwa mfalme.
Haleluya!
Kumbe hiyo ilikuwa njia ya kwenda kuwa mfalme. Kumbe hiyo ilikuwa njia ya kwenda kuwa mfalme. Kumbe hiyo ilikuwa njia ya kwenda kuwa mfalme.
Ya kwenda
Kumbe hiyo ilikuwa njia ya kwenda kuwa mfalme.
njia na kuombea Mungu Pastor Patrick Mwazonga kwa huduma ulio nayo. Naomba Mungu akupe maisha marefu, uendelee kuwaita wale wote waliopotea na kuwaleta katika injili ya Mwenyezi Mungu. Haleluya! Esau mpya